Mheshimiwa sana Padre Callistus Kilongozi, mkuu wa kanda wa shirika la mapadre wa kazi za Roho Mtakatifu, pamoja na wote mliofuatana nao kutoka sehemu mbalimbali, muhimu zaidi ikiwa huko Moshi, Sanya Juu, wapendwa masista kutoka nje ya jimbo letu hili, na kipekee tupenda kuomba mapadre waliotoka jimbo la Kahama, hususan zaidi seminari kuu ya Mwenda Kulima, wasimame watupungie mkono, na wale wote ambao wanajisikia kwamba wamesahaulika, basi nawakumbuka kwa namna ya pekee. Muhimu ni hili kwamba mimi mwanzoni kabisa mwa ibada hii nilitaja makundi mbalimbali tukimshukuru pamoja Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia padre huyu mpya, na wazazi niliwataja kwa nafasi ya kwanza na kwa majina pamoja na mkuu wa shirika. Lakini nikirudi kwa mkuu wa shirika kanda, namwomba atufikishie salamu nyingi sana kwa mkuu wa shirika Padre Charles Limo, ambaye kwa sababu ya shughuli nyingi kulikuwa na ubadilisho huko Kenya, vile vile mwanashirika mwingine amepatikana kutoka Kenya. Kwa hiyo mkuu wa shirika alikwenda kule akamtuma mwakilishi wake katika kanda yetu ya huku, akaja hapa, ndio maana hatunaye. Lakini napenda kushukuru mkuu wa shirika pamoja na halmashauri yake waliokaa wakakubaliana kwamba inafaa ile desturi ya Julius Caesar Kaisari aliyetuma aliyowataka raia wote wa kila huyo akahesabiwe katika eneo alikozaliwa, ikampelekea Mama Maria pamoja na Yosefu wakaenda Betlehemu, kwa sababu ndio kulikuwa chimbuko lao, na wakahesabiwa huko. Na wakati mtimilifu ukawa umefika, Mwokozi wetu akazaliwa wakiwa huko. Vinginevyo isingekuwa amri ile, pengine ingezaliwa Nazareti walikokuwa wanaishi wakibangaiza maisha. Basi tunapenda tuwashukuru sana kwa kuona ni vema kijana wenu, padre wenu, mwanashirika mwenzenu, basi ahitimishe ingwe hiyo kwa kuja miongoni mwa wale aliozaliwa nao, wazazi wake na wanandugu, na sisi sote ambao imetokea kwamba leo tumepata bahati ya kuwa naye. Katika mila na desturi za watu wengine wanasema hata mapacha basi ni vizuri wakasherehekewa mahali pamoja pale walipozaliwa. Kwa hivyo na sisi tunapenda tuwashukuruni kwamba mngeweza kumleta, mngeweza kufanya shughuli zote huko Sanya Juu na kumwambia sasa nenda ukapige ripoti kwa paroko kwamba umeshapata upadre na unaomba usome misa, ingaliwezekana, lakini nadhani hamtamrusha kwa ndege kesha atasoma misa ya kwanza hapa. Kwa hiyo tunashukuruni sana kwa ukarimu wenu na hasa kwa kufikiria kwamba ni vema aje kushiriki nasi katika tukio hili. Nami nashukuru kwa kuniidhinisha Kwamba nitoe daraja hili la upadre kwa kijana wetu huyu Padre Cosmas Ndesha. Pongezi sana na asanteni sana. Mwisho, kwa sababu paroko alishashukuru wote mlioshiriki hapa, basi lazima nirudie ile kauli aliyoishaitoa, na sisi tungependa kumshika mkono ikiwa ni stipend yetu ya kwanza kwa padre mpya.